Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Baadama arada almuallimu an yadriba talibahu wa yuaqibah, bal waqala lahu at-talibu wallahi lan tadribani walan tastati'a alwusula ilayya. Kipi basi kilichotokea? Yapi basi yaliyojiri baada ya yule mwanafunzi kuthubutu kumwambia mwalimu wake pale alipotaka kumuadhibu na kumpiga, na mwanafunzi kwa kinywa kipana kabisa, pasina uoga wala hofu, kufikia kumwambia mwalimu wake, kamwe hautoweza kunipiga wala hautonifikia kwa lolote lile. Fastaghraba almuallim, mwalimu akashangaa, mwalimu akastaajabu. Waqala litalib, akamwambia yule mwanafunzi wake, waman anta, sasa wewe ni nani? Waman sirta, umekuwa ni nani weye mpaka mimi nishindwe kukupiga wala kukufikia? Walimadha la astati'u alwusula ilaika, kwa nini siwezi kukufikia? Faajaba talibu dahikan, mwanafunzi akajibu huku akiwa anacheka na kutabasamu. Alisema nini? Faqal, akasema, liannani alyawma sallaitu salata alfajri fi jamaa, kwa sababu mimi leo nimesali sala ya alfajiri tena jamaa. Wanabiyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam qal, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema. Mwanafunzi anaendelea kumpa mwalimu wake sababu anazozitegemea na kinga anazozitegemea ya yule mwalimu kushindwa kumpiga wala kumfikia kwa namna moja au nyingine. Anamwambia, nimepata kumsikia au kusikia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, man salla salata alfajri fi jamaa, mwenye kusali sala ya alfajiri tena kwa jamaa msikitini, fahuwa fi dhimmatillah, huyo yupo ndani ya ulinzi wa Allah, huyo yupo ndani ya hifadhi ya Allah, huyo yupo ndani ya himaya ya Allah, huyo yupo ndani ya usalama wa Allah. Ndio maana nathubutu kutamba mbele yako wewe mwalimu wangu, hautonichapa hata bakora moja. Kisha akamalizia hadithi ya Mtume ambayo ndani yake ina tahdid, ina tishio, ina warning kwa yoyote yule atakayejaribu kuthubutu kumwadhibu au kumkosea Muislamu aliyesali sala ya alfajiri tena jamaa.
Hadithi ikaendelea, kijana ameendelea kuisoma hadithi ya Bwana Mtume katika kipande kilichosalia. Bwana Mtume amesema, fala yatlubannakum Allahu min dhimmatihi bishai'in fa inna man yatlubuhu Allahu min dhimmatihi bishai'in yudrikuhu thumma yakubbuhu ala wajhihi fi nari jahannam. Na hadithi ni sahihi kabisa, ameipokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 657. Bwana Mtume akasema, basi chungeni chonde chonde, waheshimuni wasaliji wa sala ya alfajiri, msitake kuwadhuru, msitake kuwaudhi, msitake kuwafikia kwa namna moja au nyingine. Hakika atakayefanya hivyo Allah atamtafuta. Msitake kutafutwa na kusakwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dhima yake. Hakika atakayetafutwa, atakayesakwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumkosea, kwa kumudhi, kwa kumdhuru na kwa kumtendea ubaya msaliji wa sala ya alfajiri, huyo Allah atampata tu. Hawezi kumponyoka Allah wala kumtoroka Allah. Allah atampata, atamdiriki, kisha atamkamata na kumdumbukiza ndani ya moto wa Jahannam. Waliyadhu billah. Mwalimu nini alifanya? Mwalimu alipigwa na butwa. Mwalimu amesisimka mwili mzima. Mwalimu ameanza kutokwa na machozi. Mwalimu amedondosha bakora, anasema wallahi, kwa hadithi hii sitokugusa. Nikikuchapa bakora mmoja Allah atanitafuta, na akinitafuta Allah mimi nimekwisha. Kwani weye leo uko ndani ya hifadhi na himaya na ulinzi na usalama wa mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Waqad jaa fi sahihi targhibi watarhib, pia imekuja hadithi nyingine katika sahihu targhibi wa tarhib kwa nambari 219, Mtume amesema fala tukhfiru fi dhimmati llah fa innahu man akhfara dhimmata llahi talabahu llahu hatta yakubbahu ala wajhihi. Basi chungeni msije mkaharibu dhima ya Allah, yani ulinzi wa Allah, msije mkauingilia, mkauvunja, mkaubatilisha ulinzi aliyompa Allah Mola wa mja wake, ulinzi aliyompa Allah mja wake aliyesali sala ya alfajiri kwa jamaa. Yoyote atakaye thubutu kutaka kuufikia ulinzi ule, usalama ule, himaya ile, basi Allah atamkamata na kumdumbukiza ndani ya moto wake.